Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo dhambi ya msomi iko hapo hapo kwenye kompyuta yake. Anasema wewe utakula wapi? Jaza, jaza, jaza. Wengine ndio wale niliosema jana, anaandika na write up nje, nina yatima 20 nasomesha. Hana yatima hata mmoja, yeye mwenyewe na familia yake ndio yatima. Yaani kama yuko serikalini anaomba na pesa za kuchimba visima, wanampa, anajichimba yeye, anakuwa kisima yeye. Mwingine tumeanzisha mradi wa kujenga shule, anajenga nyumba yake ndio shule hiyo. Yaani mwizi mwizi, lakini uwizi wake wa kisomi. Na hiyo utasikia wakora, chokora Mombasa wamezidi, na wewe nilichokora lisomi. Mwangalie jirani yako, mwambie mali unazomiliki zipo kihalali au zinakushitaki? Maana watu wamekwapua paka kwenye makampuni yao, wameiba malaptop, wameiba vitu gani, wameiba vitu mbalimbali. Yaani ukikuta nyumbani kwake vitu vya wizi wizi, kila anachokiangalia kinasema uliniiba, kila anachokiangalia uliniiba, kila, yaani ndio maana unakuta mwisho nyumbani kwake hana raha. Mtu mmoja alisema, kinachoniuzi mahubiri yako, unafundisha vitu vidogo vidogo. Na mimi nikawaambia yale mahubiri makubwa makubwa nimewaachia wakubwa. Wahubiri akina Askofu Kameta ndio waseme mahubiri yale makubwa, na hubiri habari za upako, upenyo wa kifedha, breakthrough, sijui vitu gani, misamiati hiyo muendelee nayo baba. Tudogo tudogo mniachie mimi. Hiyo ndio mraba wangu. Mimi ndio nashughulika nato. Mtura ambato watu hawataki kusema. Nyie wakabidhini watu makontena ya kutoka China. Pokea makontena kutoka China. Na pokea. Pokeeni makontena. Mimi nashughulika na vitu vidogo vidogo ambavyo watu wamejisahau navyo. Watu wanaona ni vya kawaida. Wanasema hapa duniani bila bongo huwezi kuishi. Lakini mama wa sokoni kwenye genge, dhambi yake inafuata pale pale kwenye nyanya. Anaweka nyanya mbovu katikati, nzuri anazungushia pembeni. Anajua kabisa hapa pana nyanya mbovu tatu, lakini anaziweka hapa, anasema fungu lote 200. Ukisema niokote, anasema no, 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 mteja ni mfalme. Anaokota, wana vidole virefu wale, akiokota namna hii anakuwekea kwenye mfuko. Unafika jikoni ndo unagundua nyanya nzuri ziko mbili, zingine zote. Na aliyekuuzia sio mpagani, ni mpendwa. Akija kanisani na hayo macho unalembulia makenchi, unalembulia vitu mbalimbali, unalembulia mabati ya kanisa. Si ulembulia hapo kwenye nyanya usione mbovu. Unaweka mboga zingine zimekauka, nafunga katikati, fresh za leo pembeni. Unafungua jikoni unagundua kuna majani katikati, hata sungura hawezi kula. Mwangalie jirani yako, mwambie umekamatwa leo. Mwambie umekamatwa leo kwenye vitu vidogo vidogo. Lakini wale tuliosema matapeli wa kanisani ni wale wanaotutapeli kifikira. Anasimama kanisani anasema nitatoa 500,000. Nitatoa ngapi? Amen. Mnamwimbia na wimbo chochea chochea karama yako. Mnaifahamu karama yake? Mnashangaa zile fedha hamuzioni tena, hasa wanasiasa, politics. Wanakuja hapa kumbe natafuta kura tu, naleta kinanda, naleta hiki, nafanya hiki. Hamumuoni. Huku kwenu mmepona, sisi kule kwetu kuna sadaka tunatoa, baba ni shahidi. Tunatoa majogoo, vitu nini, vinapigwa kitu tunaita mnada. Yaani inapigwa jogoo 5,000, 20,000, elfu ngapi? Hasa kuna matapeli mastaarabu. Anaondoka na jogoo wa kanisa hivi hivi. Anasema 100,000. Wachungaji wanapiga na kiatu chini. Ya, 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 Mungu amebariki.
Wana 1 2 3 top, wanampa. Wazee wanaenda, hela anasema wiki ijayo. Wanamwandika wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, mwisho potezea. Wanaleta tena vingine 50,000. Kwa anachukua vitu vya kanisa kwa kutaja bei kubwa kubwa, halafu halipi. Halafu tunasema wezi hawaendi mbinguni. Anasema sema nao akina nani? Tunasema na wezi wa jogoo. Tunasema na watu walioahidi kanisani hawatoi. Kwa nini ulikuwa unaahidi wakati unajijua wewe ni mbaili? Ulitaka tukupigie makofi tujue upo. Tanzania niliwaambia, katibu wa kanisa, makatibu wa makanisa mbalimbali wapo, masekretari wa kanisa mupo au na nyie mlikopa? Okay, niliwaambia wakati mwingine wazee nyie ndio wakati mwingine mnaharibu watu kule nyumbani. Nikasema mtu akiahidi fanya follow up mpaka lipe. Akishindwa kulipa, tegea siku kanisa limejaa, mfanyie surprise. Yes, sema leo tuna surprise. Waitwe wote waliotoa ahadi kwamba tutatoa. Miezi imepita, muda umepita, hawajatoa. Waambie tu fulani, naam, njoo. Mama fulani, be, njoo. Nani, njoo, njoo. Wafikirie mnawateua kwenye kamati au mnawateua kwenye nani fulani, mnawapa nafasi fulani. Wakifika mbele, wakabidhi maiki. Mwambie wewe shika maiki. Siku ile tulikuwa na harambee ya ujenzi. Tulikuwa na harambee hapa. Ulitaja, ulisema utachangia kiasi hiki. Liambie kanisa. Ulikuwa na joki? Ulikuwa unatutania? Hebu liambie kanisa. Sema. Ho, ho, kameenda, kamerudi. Mwambie kamekuja mbele, kajieleze. Ndio na wenzake waanze kujikanyaga. Mwambie mkimalizana, kabidhi maiki kwa mwenzako. Na wewe kuna mtu alitoa kitenge na suruali ukanunua, hukulipa pesa. Liambie kanisa, ulikuwa unatuibia. Kabidhi maiki kwa mwenzako. Wewe ulichukua jogoo, tukuhesabie kama kule kwetu tuna wanyama fulani wanakulaga kuku. Huku mnawahitaji wale wanyama? Cheche. Cheche ndio tunamuuliza, wewe ndio cheche wa kanisa aliyekula jogoo? Utuambie ukweli. Yaani unajua wakati mwingine ndio maana sisi baba wainjilisti hatupaswi kuchunga makanisa. Tungemaliza watu wote. Wewe unafikiri hawa mkiwapa maiki watarudi Jumapili? Lakini wachungaji wetu mnalea, unasema pole pole, hata tafuta pole pole. Mnalea majizi, majambazi, yani yako humo makora. Yako humo. Tunaandaa meza ya Bwana, tunatumia divai nyingi, kumbe tunanywesha na makora. Hasa hayo nayo hubiri, mchungaji wenu, wachungaji wenu hawawezi kusema. Hasa nimekuja mimi niliyeruhusiwa kufanya operation, kwa sababu dokta anayeruhusiwa kufanya operation ndiye ameruhusiwa kuchinja mtu, hashitakiwi. Uliwahi kwenye chumba cha operation kuna askari kwamba ukichinja unakamatwa, asipofufuka unafungwa. Kwa hiyo kuna wengine hapa nitafanya operation mchungaji, hutawaona. Operation imeenda, hawatafufuka. Watasema kwa mahubiri haya basi kanisa limenishinda. Mwambie jirani yako usiondoke, unaenda wapi? Hapa uko hospitali. Haleluya.
Unaponywa pole pole. Ninawaambiaga Tanzania, mabadiliko ya kiroho ni process. Mabadiliko ya kiroho sio kitu cha pap pap, ni process. Siku moja nilihubiri, wachungaji wangu wengine wengi wa kiroho hawakukubaliana na mimi. Nikasema kuna watu wengine waliingia kanisani, anakunywa pombe anamaliza ile tunaita kreti, kreti ya pombe. Mnaita nini hapa? Hii ni kreti ya pombe, anamaliza peke yake. Injili imemponda we. Saizi amebakiza kamoja kakulalia usingizi. Nikasema sasa hamuoni kama tumefanya kazi kubwa kutoka kumaliza kreti? Saizi amebakiza kamoja, anapambana nako na kenyewe atamaliza katika jina la Yesu. Kwa hiyo nikasema na kenyewe nimekuja hapa baada ya mahubiri ataacha kabisa. Mabadiliko ni process. Kuna watu mliingia hapo ulikuwa na hasira, mke wako akikukosea ngumi. Sasa hivi injili imekunyosha, angalau siku hizi umebaki tu. Sisi hata mke wako amepona sasa, anaambulia mate tu. Ta, ta, ta. Zile ngumi zimeisha, kuna process imefanyika, kimebakia kidole tunasema, lakini angalau na chenyewe kitaisha. Na chenyewe yani mabadiliko ni process. Kwa hiyo usikimbie kanisa. Usiseme mimi mchungaji amenirarua sasa sifai kabisa. No, uko kwenye process, upo kwenye matengenezo, uko kwenye assembly. Tulipita hapo tulikuta kuna kiwanda kinatengeneza, kina assemble magari. Yanakuja mle hayatamaniki, kuna kichwa tu, hakuna bodi, hakuna nini. Kuna hapo wanatengeneza bodi, wanaweka, wanatengeneza, ndio linaanza kutembea. Kwa hiyo na wewe Mungu Yesu alipokuokoa ulikuja na kichwa tu. Huna bodi, huna matairi, huna vitu gani. Ndio tunaweka kimoja kingine. Tukipachika tairi leo, kesho tunaweka nani? Kesho tunaweka hiki, kesho tunachomelea hiki. Mwambie jirani yako usikate tamaa, utakamilika. Na wewe utakamilika. Ndio maana tunaleta wahubiri, tunaleta walimu, tunaleta sehemu mbalimbali. Hapa wanakuja mafundi na mafundi. Watakuja wengine watashughulika na waya tu, umeme. Watakuja wengine kupima matairi upepo. Watakuja wengine tu kwa, yani kazi ndogo lakini ndio hiyo. Mwangalie jirani yako, mwambie umebaki kidogo. Utaenda barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Yesu atakutumia, utakuwa mhubiri, utakuwa mwimbaji, utakuwa nani, utakuwa wa viwango. Upo kiwandani, usikate tamaa. Ni kweli yawezekana kuna mambo yamekulemea kweli. Hata hivi tunavyosema unasema Mungu wangu sasa sijui niache. Uache kanisa tena. Unajua ndio maana kuna vitu ndo namaliza. Ya, ndo namaliza. Unajua kuna watu wakati mwingine nawashangaa. Wakristo ni watu wa ajabu sana. Wanakushinda akili na walevi. Mlevi akiwa na stress, akiwa na msongo wa mawazo, anaenda kwa baba yake shetani akamfariji kule baa, akanywe mapombe manini, arudi aseme shida kwisha. Hasa wapagani wana akili, wanaenda kwa baba yao. Lakini Mkristo ni mtu wa ajabu sana. Akipata na stress na msongo na vitu mbalimbali, anaacha kuja kanisani. Utasikia sasa naendaje kanisani, kichwa changu hakiko sawa. Sasa si ndio hicho ndio kizuri kije hapa. Yaani ukiona una msongo wa mawazo, ukiona moyo wako umevurugika, mume wako amekuumiza, mke wako amekuumiza, wazazi wako wamekuumiza, watoto wako wamekuumiza, hata kama sio siku ya ibada, muombe mulinzi akufungulie kanisa, uje hapa uabudu, uimbe, ufanye maombi, urudi nyumbani. Na wewe unatembea barabarani unasema msongo kwisha, nimetoka kwa baba yangu. Sasa mwanadamu ni mtu wa ajabu, ni Mkristo wa ajabu. Ukipata matatizo ndo unaacha kanisa. Mbona siku hizi hujaja kwenye mazoezi ya praise?
Kichwa kiko sawa. Kilete hapa. Mkiimba mkisema oh, unakuta msongo na yeyuka, haleluya. Unakuta kila kitu. Unatoka hapa ndani umesahau na mawazo uliyokuwa nayo. Sasa shetani anakukamata anakuweka kwenye kona uendelee kuteseka. Mtu mmoja aliniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikasema shida gani? Ndoa yangu inanisumbua. Nikamuuliza swali la ufahamu. Kanisani kwenda mara ya mwisho ilikuwa lini? Akasema niseme ukweli. Sema. Huu mwaka wa 6. Sasa nikamwambia, kwa hiyo mwaka wa 6 hujaenda kanisani? Nini? Baada ya kuona ndoa yangu inanisumbua, kwa hiyo nikaona hata mudi ya kuabudu imeisha. Sasa unataka nikuombee kwa Mungu yupi? Huyu uliyemterekeza miaka 6 ndio nikuombee kwamba baba mkumbuke huyo mtoto wako aliyekuacha. Nikatamani nimwambie upambane na hali yako, nikagundua hii sasa hii itakuwa ni ya uinjilisti. Nikasema kabla sijakuombea kuhusu ndoa yako, rudi kanisani. Ili ukirudi kwa huyo Mungu ndio tumwambie sasa mwanao karudi, lakini ana matatizo ya ndoa. Mwingine amenipigia tena, ni Mkenya, yuko Marekani, naongea ili awe ananisikia. Akasema mimi unajua mchungaji, na Kiswahili cha Kenya kile cha kuunganisha na Sorotepe. Akasema unajuaga mchungaji, mimi hata kanisani siendangi. Nikasema kwa nini siendangi? Kwa sababu wachungaji wanaitisha tu masadaka, wanaitisha masadaka. Nikamwambia kuna mchungaji yeyote uliwahi kumuona ameshika pisto anapita kwenye kila kichwa cha mtu, toa hela, toa hela, toa hela? Uliwahi kumuona? Akasema hayupo. Sasa unaposema wachungaji wanaitishanga hela, kama hutaki kutoa si unakaa tu? Nikasema wewe kama hutaki kutoa, kaa tu usikilize muziki ambao wamelipa umeme wenzio waliotoa sadaka, usikilize magitaa ambayo tumetafuta wataalamu wapige, tunawapa na maji ya kunywa, we usikilize bure. Ule meza ya Bwana ya sadaka za wenzako, ushiriki na mikate ya wenzio, uje ufunge ndoa kupitia makaratasi ya wenzako, yani kila kitu wewe udandie. Akasema ndio maana wanakuitaanga mzee wa kujilipua. Nikasema ndio. Nikasema kwa sababu we unasema wachungaji wanaitishanga sadaka tu, wanaitaga sadaka tu. Nikasema yani ina maana matumizi ya sadaka huyaoni? Mtu mmoja aliyewahi kuniambia sadaka wanakula wachungaji tu, wanakula wachungaji. Nikasema wewe huli sadaka wewe? Akasema siri. Wewe? Nikasema unashiriki meza ya Bwana? Unaletaga divai. Nikasema ukija kanisani unakaa chini? Hapana. Unakaa wapi? Kwenye kiti. Unatoka nacho nyumbani. Nikasema ukija kanisani unasikilizaga muziki? Unapenda magitaa yakipigwa? Ulileta magitaa pale kanisani? Sasa sijui akili yangu ilikuwa wapi. Nikasema inawezekana kweli ilisafiri kabisa. Kwa sababu wewe unasemaje utumii sadaka? Umekalia sadaka. Mwambie jirani yako hapo, umekalia sadaka. Wangapi wameuona mwanga huu? Umeme unawaka, stima. Umeiona? Inawaka kwa jina la Yesu. Inawaka kwa nini? Kinachofanya iwake ni nini? Au mtumishi una upako pale kanisani kwako ukisema katika jina la Yesu, shine. Nikamuuliza, hivi unaonaga vyombo kanisani? Wanaovilinda ni nani? Soja. Kwao wanalinda huku tunawaambia tumbarikiwe na Bwana. Leo mmefurahi hapa, mnashangilia, mnacheka, nimekuja hapa. Mnafikiri nimetumia ungo wa kichawi? Baba Askofu, mengine tuseme ukweli. Kwa sababu nyinyi hamwezi kusema. Kwa sababu level uliyofikia baba ni status ya juu.
Ambao unasema tu wanangu, mpendane, msigombane, muishi kwa amani. Hizi nyundo tuachie sisi. Tuachie sisi baba, ili umalize mwendo wako salama. Wewe ukiona pale kanisani pana vichwa ngumu, nipo mwanao. Nipo mwanao. Tena pale baba ni karibu. Sihitaji nauli, nitakuja kwa nauli yangu kwenda na kurudi. Maana najua nikishusha nyundo hata nauli hawatanipa. Kwa nikamwambia, wewe huyaoni kweli matumizi ya sadaka kweli? Hasa mimi nimefikaje hapa? Kwa ndege. Ile ndege aliiacha Yesu wakati anaondoka. Kwamba ukifika airport unasema nataka ndege ya Yesu. Kunatakiwa tiketi. Amen. Nalala pale hotelini, silali kwenye mtaro. Silali kwa barabara. Nalala hoteli nzuri iko pale. Sasa namwambia meneja, haleluya. Mimi ndio yule mhubiri wa YouTube. Kwa anasema lala tu bure, kunywa chai bure, kula chakula bure. Kuna gharama. Na hizo gharama zinatokana na sadaka yako. Alafu nasema wanakula sadaka. Mahubiri haya wewe huli sasa. Unasema mchungaji umesaidia ndoa yangu. Mchungaji mpaka hata wale ambao wanatusikiliza kwenye mitandao nawaambiaga usienjoy tu kusikiliza Facebook. Hiyo Facebook tunajiunga kifurushi bando. Na wewe tafuta namba ya Emmanuel Kokonyo. Amen. Tafuta namba yake, mwambie mchungaji narusha hiyo, mjiunge kifurushi, mjiunge bando kwa internet, tunapokea mahubiri. Usipende vitu vya bure bure. Nawaambia watu siku zote vya bure vina gharama. Waulize wanaume wanaoishi na wanawake wasiowalipia mahali. Unaishi na mtoto wa watu hujamlipia mahali, huna sauti. Ukitaka maji ya moto unazunguka. Yani leo it's too cold. Kwa hiyo yani take a shower it's so difficult. So I don't know what I'm going to do. So ulitaka maji nani? Ya, kama yapo, ya. Kwa sababu huwezi kuomba maji ya moto, hujamlipia mahali. Ukisikia njaa huwezi kusema nasikia njaa. Unauliza tu sijui saa hizi what time, saa ngapi? Wanakuambia saa 8, unasema oh that's why. Oh that's why. That's why. Oh my stomach. Kwa sababu huwezi kumwambia nataka chakula. Unadaije hujamgharamia, hujatoa chochote. Akienda nyumbani kwao kusalimia una mashaka kama atarudi. Unapiga simu kila wakati. Oh mama nani? Ulisema unarudi? Unarudi? Sasa.